Na recently kumekuwa na maneno mengi sana kuhusiana na kinachoendelea ndani ya Konde Music Worldwide. Kila mmoja amekuwa akizungumza la kwake, na uongozi wa Konde Gang akiwemo Harmonize mwenyewe wanajaribu kutumia nguvu sana kuyaziba maneno hayo na kuonyesha kabisa kwamba hayana nafasi katika maisha yao, lakini kubwa zaidi ni kusisitiza na kulazimisha ama kujenga ule umoja zaidi kati yao. Mwanzo kabisa wamekuwa ni watu ambao wanajaribu kusisitiza mshikamano, na tunafahamu kwamba tunaelekea katika kile kilele cha tarehe 10 ambayo ni siku kubwa sana kwa Konde Music Worldwide wote pamoja na Konde Gang FC, kwa mujibu wa maelezo aliyotoa Boss Jembe ni Jembe, lakini pia Harmonize mwenyewe. Sasa miongoni mwa wasanii kutoka Konde Gang ambao wamekuwa midomoni mwa watu sana, huku akisema ukimya wake unadhihirisha afya yake haiko sawa, mara anatengwa, hapewi ushirikiano wa kutosha, ni Anjella. Huyu amekuwa katika midomo ya watu wengi sana, hasa haters na wale competitor wa Konde Music Worldwide. Jana bwana ilikuwa ni siku ya kumbukizi ya siku ya kuzaliwa ya mwanadada Anjella, ambaye maneno yaliibuka sana mchana kwamba huenda Konde Gang wamemsusa na kumtenga kabisa. Eti kisa hawakuona birthday wishes ya Harmonize, hawakuona birthday wishes ya Chopa, hawakuona birthday wishes ya Kajala. Kutoka asubuhi mpaka mida ya saa 8 hivi hawakuona hicho kitu. Kwa watu wakaanza kusambaza ujumbe kwamba ona birthday iliyotawala mtaani ama mtandaoni kwa sasa ni ya Chibu na mtoto wake. Anjella hamna chochote, kumekuwa na ukimya mpaka bosi wake hamna kitu. Lakini guess what, ilivyofika mida fulani hivi Harmonize akamwandikia bonge moja la ujumbe Anjella, lakini pia Kajala akafanya kitu hicho hicho, Chopa TZ akafanya jambo hilo hilo, na ni kama tayari waliamua kuivamia peji ya Anjella kwa sababu kila anachokuwa alikuwa na kiposti na Anjella akawa na repost. Sasa nimekutana na moja ya wadau wa Konde Music Worldwide na ambaye ni sehemu ya familia, ametueleza imekuwaje na kwa nini kulikuwa na mambo kama hayo. Kwanza kabisa kitu usichokijua mpaka saizi Harmonize na Kajala wako nje ya nchi ya Afrika ya Kusini, ambako wameonyesha baadhi ya picha, na anasema alikuwa busy sana. Kwanza alikuwa na show Malawi, pili baada ya kufika nchini akaunganisha kwenda Afrika ya Kusini bila kuwa na mapumziko ya kukaa hapa jijini Dar es Salaam. Lakini tunafahamu sehemu nyingi ambazo anakuwepo Harmonize, Chopa yupo, sehemu nyingi ambazo anakuwepo Harmonize, Kajala yupo. Sasa hii iliwatengenezea ubize na kwamba moja kati ya vitu ambavyo vinaenda kufanyika na watu wengi hawatoamini tarehe 10 ni surprise ambayo wataenda kuiona kuhusiana na mwanadada Anjella. Nikukumbushe tu kwamba Anjella ni queen pekee katika recording label hiyo ya Konde Gang, kwamba ni msanii wa kike peke yake na hakuna mwingine yeyote ambaye yuko pale. Hii ni ishara tosha kwamba hawa watu wanashirikiana vizuri, lakini pia ni lazima wampe support kwa namna yoyote ile. Nikukumbusha moja kati ya kauli ambayo aliwahi kuitoa Diamond Platnumz kuhusiana na Zuchu. Alisema kwa sababu Zuchu ni mwanamke na tunafahamu kwamba ni mtoto lakini pia ni mgeni kwenye game, hivyo support itakayokuwa ni kubwa zaidi kwa Zuchu isitafsiriwe tofauti kulinganisha na ile ya wanaume ambao wanaweza kujipambania, kwa sababu game tunalifahamu namna ambavyo limekuwa ni gumu na lenye changamoto kubwa sana kwa watoto wa kike. Vivyo hivyo kwa Anjella, Harmonize amekuwa akipambana akijitahidi na kufanya nyimbo na Anjella ambazo zinaenda vizuri kabisa. Kwa mfano tuna Kioo ambayo iko vizuri kabisa, Nobody imeenda vizuri kabisa, na ngoma kibao ambazo amekuwa akimshirikisha bosi wake. Na alichokiandika Anjella ni ujumbe ambao asilimia kubwa watu wengi wameguswa nao, namna ambavyo namchukulia Harmonize. Tunafahamu huwa anamuita brother na anamuita ndiye mshindi wake, ndiye champion wake, lakini pia anasema ni miongoni mwa watu muhimu sana katika maisha yake. Ujumbe wa Anjella kwa Harmonize of course ni kila mmoja alikuwa na usubiri kwa hamu sana, kama ambavyo watu walikuwa wanakaa katika page ya Harmonize kujua kama je atamuish au itakuwaje. Nikukumbushe tu kwamba Harmonize alitangaza kwamba kuna wanamuziki ama wasanii ambao watahitimu Konde Gang, lakini hakuweka wazi kwamba ni msanii gani na ni nani na nani ambao watahitimu.
Hivyo masikio na macho yetu ni tarehe 10 ya mwezi huu wa 10, japo asilimia kubwa ya watu wengi sana walikuwa wanatazamia ama wanaanza kubashiri na kuonyesha kwamba mara fulani mara fulani, huku wengine wakisema eti kwa sababu Harmonize, I mean Alikiba alimtagi Kili, I mean Chidi ambaye yupo kwa Harmonize kwamba ndiye aliyekuwa ameandika wimbo ambao Alikiba ameuachia hivi karibuni, basi watu wengine wana connect dots kwamba Chidi kuna dalili anaweza karudi tena Kings Music kwa sababu safari hii anaenda kuterminate mkataba na Konde Gang, jambo ambalo ni tofauti kabisa. Lakini tuliona Hanstone miezi kadhaa nyuma akiwa karibu karibu na watu wa Konde Gang. Tuliona producer wa zamani wa Harmonize Bonga na yupo karibu kabisa na Konde Gang. Sasa aliweka wazi jembe ni jembe kwamba nani anayejua, huenda kuna ingizo jipya ambalo tunaweza tukalipata, kuna ingizo jipya ambalo tunaweza tukaliona pale Konde Gang. Kwa mbali na mambo yote yanayozungumzwa, nani anayejua kwamba ni nani anakuja na ni kwa nini anakuja pale. So ni kama issue ya kusubiri. Kilichowashangaza watu wengi ni kuona ni kwa kiasi gani birthday ya msanii inaenda kuhusika kuonekana ama kuonyesha upendo ama kutokuwa na upendo kati ya wanafamilia kwa ujumla. Kikubwa ambacho wanakisisitiza na kikubwa ambacho Harmonize amekuwa akiwaambia wafuasi wa Konde Gang ni kwamba wao ndio Konde Gang si, na anasema wao ndo mabosi wao, hivyo watajitahidi kutengeneza muziki utakaowafurahisha, utakaowapa amani, lakini kuimarisha zaidi umoja na kila kitu. H Baba juzi kati amezungumza kwamba anaenda kumaliza mkataba na wasanii na anasema ni yeye mwenyewe anaenda kuvunja, huku akizungumza mambo mengine ambayo hatuna uhakika na hayo kwamba wasanii akitaka kuondoka Konde Gang anatakiwa kulipa 1 billion, bilioni moja, wakati yeye akitaka kuvunja mkataba anampa msanii milioni 10. Kwa maana hiyo kwamba wote wataondoka, alafu kwa namna kwamba kulingana na kauli yake kwamba wote wataondoka, atakayesalia hapo baadhi ni inawezekana kawa ni msanii mmoja. Kwa lugha ya haraka haraka tu, tuna Killy, tuna Chidi, tuna Ibra, tuna Anjella. Ni almost wasanii wanne ukiachana na Harmonize mwenyewe. Ina maana kama hataondoka mmoja, ina maana kuna wasanii, yaani hatabaki mmoja, ina maana kuna wasanii watatu wataondoka. Hivyo milioni 30 inatakiwa iondoke kwa watu hao. Je, ni sahihi alichokifanya ama anachokizungumza H Baba? Kama ni kweli kipo, ni kitu ambacho hakuna yeyote ama kwa asilimia kubwa watu wengi sana wameshindwa kuamini ama wameshindwa kukubaliana na kile alichokuwa amekisema H Baba. Juu ya yote, umoja, mshikamano na nguvu zaidi Konde Gang nadhani ni kitu pekee ambacho kinazidi kuwapa nguvu na kuwafanya wazidi kwenda mbele na mbali zaidi katika karia yao, katika muziki wao, katika kile ambacho wao wanaamini wanacho kutoka ndani ya mioyo yao. Ni kusihi tu ndugu mpenzi mtazamaji, popote utakapokuwa, sehemu yoyote, mtu kuto kuwish birthday haimaanishi anakuchukia, haimaanishi hajawa na ukaribu na wewe. Yawezekana pia kawa busy na mambo mengine ya msingi tu ambayo hata wewe yawezekana ungeweza kusahau ungekuwa katika position yake. Maoni yako ni muhimu zaidi, acha comment nami nitajibu. Hatua TV with you everywhere.